Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wala fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, leo kama kawaida huwa tuna darasa hapa Jumanne na Alhamisi na Ijumaa, na darasa letu kwa kipindi hichi kwamba tumeingia katika ashhurul hajj, miezi ya hija. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu. Pengine mtu atasema ustadhi, watu kwa nini ukatagua mada hiyo? Kwani sisi twenda hija? Hujijui wewe wenda hija, wala usijikatie tamaa kuwa wewe huwezi kwenda hija. Liliobaki ni wewe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Najua yakini, najua kuwa na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukupa wewe ilham ukamuomba yeye jambo, ila kuna moja katika mawili lazima akufanyie, ima akupe lile lile vile utakavyo, au akupe thawabu ya lile jambo ikiwa hakukuwafikia. Sababu huwezi kuomba jambo wewe ikiwa Mwenyezi Mungu hataki. Ni kweli mja aweza kuinua mikono akamwambia ya Rabbi, niafikie na mimi unipe safari ya hija, ikiwa yeye hataki aombe neno kama lile. Waweza wewe ukaomba hilo ikiwa yeye hataki? Kwa hiyo ni nani mpaka amekutamsha wewe ukasema ya Rabbi, nipe na mimi uwezo wa kwenda hija, nisahilishie na mimi safari ya kwenda hija, ikiwa si idhini yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa yeye idhini yake ndo amekupa wewe umuombe yeye, kwa nini ashindwa kutekelezea maombi? Kwa hiyo ima utapata moja katika mawili, ima akuafikie uende hija, au akusahilishie upate thawabu za hija, kwa sababu wewe ulikuwa ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote akuafikie safari kama hini. Na mara nyingi mimi hunena kuhiji si senti, kuhiji ni kuafikiwa. Kuna watu waishi Maka na hawajahiji, waishi Maka na hawajahiji. Na kuna watu wana senti tumbi nzima, wametembea ulimwengu mzima na hayawahi hata kuazimia, hawajawahi hata kutamani kutaka kwenda hija. Kwa hiyo usijione wewe kwamba kibarua ni hichi, mwisho wa mwezi sina chochote, kweli mimi kwenda Nairobi siwezi, taweza kwenda Maka? La, hujui siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Usikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa, muombe yeye siku zote. Hasa kuna siku ya siku utaona miujiza atakayokuifanya Mwenyezi Mungu. Kwake yeye si jambo zito, kwake yeye wama dhalika ala Allahi biaziz, kwa Mwenyezi Mungu hilo si jambo kubwa, si jambo zito. Ni wewe umlilie yeye, ni wewe umuombe yeye. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao kwamba wenye kuitika ule muito wa adhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatuna min kulli fajjin amiq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Allah Ibrahim wa adhin fi nnasi, tangaza, ita, adhini, eleza kwa watu bilhaji, kwamba jamanini, inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaradhia hija, nendeni mkahiji. Nabii Allah Ibrahim akamwambia, ya Rabbi, nilinganie, nani atanisikia? Mimi niko katika biwadin ghairi dhi zar'in, niko katika Sehemu hakuna watu, sehemu hakuna makulima, sehemu hakuna hili, hakuna hili. Hata nikipiga kelele nani atanisikia? Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alaika aladhan wa alaina albalagh. Wewe lako wewe ni kuadhini, wewe lako wewe ni kutangaza, kusikilizisha ni juu yetu sisi. Tutawasikilizishia watu katika matumbo yao, katika migongo ya mababa zao, wasikie huu muito waweze kuuitika. Kuna walosikia mara moja, kuna walosikia mara mbili, kuna walosikia mara tatu, kuna walosikia mara hazina idadi. Sikwenda kusikia. Si kila alokwenda amesikia. Kuna wengine henda hija, nasallallahu salamata wala afya, ni tourist, matembezi. Kama tutakavyokueleza mada ya leo, twaelezea asrarul haji, siri za ibada ya hija. Kwa hiyo wale walosikia na wakauitika wakasema labbaika mara moja, huenda mara moja, huhiji mara moja. Walosema labbaika mara mbili, huhiji mara mbili. Walosema labbaika mara tatu, huhiji mara tatu. Kwa hiyo wewe usikate tamaa maadamu uko hai. Insha Allahu Taala, siku ya siku Mwenyezi Mungu atakuwafikia uwe ni mwenye kwenda. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atuinulie hatua. Waliokwenda Mwenyezi Mungu awatakabalie, na ambao hawajenda Mwenyezi Mungu awafikie kwenda maadamu watamani kwenda. Lakini nikupe hija nyepesi, haina uzito, haihitaji visa, haihitaji shilingi, haihitaji gharama yoyote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yoyote mwenye kuswali swala ya asubuhi, swala ya alfajiri, baadaye akakaa katika ule mswala wake akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likatoka. Leo kamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likatoka, kisha akaswali raka mbili, basi huyu huandikiwa thawabu za hija na umra tamataini tamataini, mara mbili. Mtume amekariri tamataini tamataini. Huandikiwa thawabu za hija na umra zilotimia, yani umehiji hija kamili na umra kamili mara mbili, kwa kukaa tu baada ya kuswali alfajiri kwenye ule mswala wako ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likatoka, ukaswali raka mbili. Na zile raka mbili zile uziswalio zina fadhila kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asema, Ibn Adam, salli li awwala nahari rak'ataini wakfika akhirahu, niswalie mimi raka mbili mwanzo asubuhi, nitakutosheleza. Baada ya hapo kisha kuswali khalas, niatie mimi. Manake dhamana mimi sasa. Baada ya wewe kisha kuswali hizo raka mbili, ukiniswalia mimi mwanzo asubuhi ukaswali raka mbili, niatia mimi khalas, dhamana ni mimi. Subhanallah, wapata hija na umra na dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaka nini baada ya hapo? Hija ni ibada muhimu, na hija ni shaair bisifa amma. Sifa amma kwa mtazamo ukiangalia ni utangafu katika tangafu za dini, ni nembo, ni logo katika logo za Uislamu. Na hija imewekwa lengo na madhumuni litutahira nufus min athari dhunub, kusafisha nafsi na athari ya madhambi, sababu ili upate kuwa wewe umestahiki kupata karamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hija imewekwa kwa malengo upate khairi za dunia na khairi ya akhira, na ndiyo ibada ambayo kwamba waja wajionesha kwa Mola wao kwamba wao hawana lolote lilowafanya kuifanya ibada kama hini ila kukubali mahdhul ubudiyya, kwamba sisi ni waja kihakika, sisi ni waja, tumekubali kuwa wewe ni Mola wetu na sisi ni waja wako. Na ndio wanajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si maana kujikurubisha zaidi kwamba ukenda Maka uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, la, Lakini wewe umetoka utokako ukakusudia ile bait ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan, nyumba ya kwanza ambayo kwamba iliwekwa watu ni ile iliyokuwa Bakka. Moja katika majina ya Makka ni Bakka. Makka ina majina mingi, kuna Makka, kuna Bakka, kuna Baladul Amin, kuna Ummul Qura. Ummul Qura litundhira Ummul Qura wa man haulaha ni Makka. Na ndio baadhi ya wanazuoni wakatuambia tafsiri ya annabiyul ummi, maana yake ni mtumi ambaye kwamba al-ummi atokao katika hiyo Ummul Qura. Ummi bi maana nisba ila Ummul Qura, atokao hiyo Ummul Qura nao ni Makka. Wa hudan lil alamina, hiyo Makka hudan lil alamina ni uongozi kwa viumbe wote, huongoka kila endao Makka, na asoongoka Makka huyo hana mahala pengine aweza kuongoka. Fihi ayatun bayinat, Makka katika hiyo bait kuna ayatun bayinat, kuna alama, kuna dalili zilikuwa wazi. Moja yao makamu Ibrahima, ni hiyo makamu Ibrahim, mmoja katika aya ambazo kwamba ziko wazi wazi na katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mpaka athari yula kuwa ni ardhi batha, ardhi ambayo kwamba ni ya jabali, lakini ile athari ya Nabii Allah Ibrahim iko paka leo, haikufutika. Sababu kusadikisha neno la Mwenyezi Mungu, fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwanza ilikuwa haswali kwenye makamu Ibrahim. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu siku zote alikimtiriri akimwambia, ya Rasulullah, kwa nini sisi hatutukui hii makamu Ibrahima musalla, tukawa ni wenye kuswali katika makamu Ibrahim? Sayyidina Umar alikimtiriri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hii makamu Ibrahim ina tarehe kubwa, kwa nini hatuswali, hatutarakai rakaa mbili hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya kwa kuwafikiana na matakwa ya Nabii Allah ya Sayyidina Umar, akatwambia wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Haya sasa swalini. Sayyidina Umar ni mmoja katika maswahaba ambao kwamba mara nyingi aya zilikimwafiki na zikija kwa namna vile vile alipokuwa akizungumzia yeye. Hata wakati alipokuwa akimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, nyumbani kwako hungia mwema na muovu, kwa nini usiwaambie wake zako wajifite? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mimi bado sijaamrishwa, vipi nitawaambia wajifite na hali bado mimi sijaambiwa kwamba wajifite? Ndio ikateremka ayatul hijab, ya ayuhan nabiyyu qul li banatika, na ile aya qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Hii aya ilikuya kwa muwafaka wa kuafiki matakwa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab, baada ya kuwa ilhahi kila siku, ya Rasulullah, kwa nini uambii wake zako wajistiri? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mtume swalla sallam amwambia, bado sijaamrishwa, nitawaamrisha kitu mimi sijaamrishwa. Ilipokuja aya hii, Mtume alipotangaziwa katika Qurani kuambia, haya sasa Muhammad, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, waambie watoto wako, wa nisaul mu'minin, waambie na wake wa mu'minina. Hasikiza kila mke ambaye kwamba ni mu'minina. Wewe mke wako ni mu'minina?
Ikiwa wewe ni muumini na mke wako aambiwa hivi, ikiwa mke wako hatokuwa hivi, maana wewe si muuminina. Aambiwe vipi? Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajifinike, wajitiririshie yale majilbabu. Nataka wale wanawake wa kila muuminina ajiteremshie jilbab. Jilbab ni nguo ambayo kwamba yaanza juu ya kichwa ikateremka chini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaielezea madhumuni na lengo ya hii jilbab, akatwambia dhalika adna an yurafna fala yuudhaina. Mwanamke yoyote akijistiri sawasawa, ni hakika kwamba hatojulikana. Ina maana kwamba mwanamke ikiwa atavaa buibui, akipita ambiwe mke wake ustadhi ule, bado halijawa buibui, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema adna an yurafna, yani hawezi kujulikana, na asojulikana siku zote fala yudhaina, huwezi kumuudhi, huwezi kumwambia sister vipi, hujui, utakuwa oe msalimie ule, salimie ikiwa ni mke wa mtu, sababu humjui. Lakini ikiwa umemjua ule si mke wa mtu, ule mwanamke fulani, bwana yeye umetusahau leo, nyinyi hamna heshima. Uliokuwa na heshima kwanza ni wewe uliotoka ukajulikana. Umeambiwa usijulikane, kwa sababu usipojulikana fala yudhaina, huwezi kuudhiwa. Ukiona mwanamke yoyote huudhiwa, maana amevaa vazi la kujulikana. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akatangaza kwake kwa wake zake, akawaambia na banati zake, mpaka alipomuuliza Sayyidatuna Fatima. Safari moja Mtume swalla sallam akamuuliza Sayyidatuna Fatima, muuliza swala gani? Akamwambia ya Fatima. Qalat labbaika ya abi, naam, marhaba e babangu. Akamuuliza ni jambo gani zuri kwa mwanamke? Mtume swalla sallam humuuliza Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Fatima sayyidatu nisa'il alamin, kama kuna mwanamke ni bora basi bora wao ni Fatima. Akamuuliza swala kama hili, we Fatima, jambo gani ni zuri kwa mwanamke? Ni hebu niambie na mimi kitu gani kizuri kwa mwanamke? Sayyidatuna Fatima akajibu majibu haya. Sijui wewe mwanamke unayenisikia utakubaliana na Fatima, wewe waona ni hodari zaidi. Akamwambia khairul lilmar'ati alla tara rajula wa la yaraha rajulu, jambo zuri kwa mwanamke ni asitizame wanaume wala asitazamwe na wanaume. Yeye mwanamke asitizame wanaume na yeye mwanamke asitizamwe na wanaume. Subhanallah. Leo wanawake wetu penda simama swa kwenye jukwaa, wanisikia? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bora kwa mwanamke asitizame wanaume wala asitizamwe, yani asijulikane na wanawake, asijulikane na wanaume, wala yeye asiwajue wanaume. Yeye huya mwanamke asaka kwambia hunijui mimi, mimi social, mimi najulikana, mimi maarufu. Aib, mwanamke kuwa maarufu, aib, aib. Wanawake walikuwa na haya, hawapendi hata kujulikana ni nani wala ni nani. Yeye Sayyidatuna Fatima wakati alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana ana huzni, huzni kubwa, huzni, huzunika. Asma binti Umais, napenda sana mikuelezea kisa hichi, hasa wanawake watanabuhi waangalie namna gani wenye haya na wao wajipime wako wapi. Asma binti Umais ilikuwa ameolewa na Saidina Abubakar wakati huno. Akamwambia, mbona wewe una huzuni namna hiyo, waogopa kufa? Akamwambia, la, siogopi kufa. Sasa asema naogopa nikifa mimi hakuna anayenijua kuwa ni mrefu au ni mfupi, ni mnene au ni mwembamba, lakini nikifa nitatiwa kwenye ile tusi. Zamani tusi ilikuwa kama machera, unajua zile machera, zile machera mtu akiwekwa hujulikana bonge ili au jamaa lenyewe onesha lilikila mno, onesha dude dude limefura kwenye janeza, ile machera ile. Sasa zamani janeza za Arabuni zilikuwa kama machera, mpaka leo ukienda nyingine kama machera. Na hapa pia kwetu atakuwa na mitindo hiyo, ati kwambia ni sunna, alonena nani kwamba lazima janaiza iwe vile. Sasa Sayyidatuna Fatima hukumbuka kwamba hii janaiza mimi itani.
Aziri mwili wangu utajulikana. Ewe huyu Fatima wa Mtume alikuwa akielezea siku zote, kumbe ni hichi chembamba au kumbe ni hili nene au hili refu au hichi kifupi. Yuwafikiria kujulikana hali ya mwili wake baada ya kufa. Subhanallah. Yani yeye yuwaogopa, amejistiri siku zote, wanaume hawakumjua, leo yuwafedheheka amekufa. Uliza mabinti zetu, wajitangaza wako hai, wajiexpose, wajiuza. Tena akakwambia leo wanaume lazima waipate shuga hili nilovaa, lazima leo kila mmoja mpitapo lazima nitambue mimi nani. Hey, kuwa na haya haitokufaa wewe siku ya Kiyama ila haya. Alhayau min aliman walhayau la yati illa bilkhair. Haya ni katika imani na haya haileti ila mambo ya khairi. Alhayau walimanu fi qaranin famata dhahaba alula tabi'a alukhra. Haya na imani ziko sanjare, ziko sawa sawa, ikiondoka moja na ya pili pia huondoka. Penye imani pana haya, pasipokuwa na imani hapana haya. Penye haya pana imani, pasipokuwa na haya hapana imani. Hii ni kaida. Ukimwona mtu hana haya hana imani, ukimwona mtu hana haya anao imani. Asma binti Umais ilikuwa zamani ameolewa na Jaafar bin Abi Talib. Jaafar bin Abi Talib ni mwanyumba, yani ameolewa Jaafar bin Abi Talib amemuoa Asma, na Fatima binti Muhammad ameolewa na Ali bin Abi Talib. Jaafar na Ali ni baba na mama. Huyo Asma aliwahi kwenda Habasha, Ethiopia, na Saidina Jaafar bin Abi Talib wakati wa Waislamu walipofanya hijra, walipogura kule Habasha, Asma aliona majanaiza yale kama haya kwetu ya kufinikwa, kaona oh, mazuri haya, hujui maiti uko ndani aina gani. Akamwambia, waonaje nikutengezee janaiza kama niliyoyaona Habasha? Akamwambia, majanaiza ya Habasha yako vipi? Akamwambia, majanaiza ya Habasha yamestiriwa, yani huwezi kuonekana wewe, maiti hawezi kuonekana ndani kwa sababu lina mbao juu. Kwa hiyo ukitiwa hakuna ajuae alotiwa ndani. Sisi tutajua janaiza mwanamke kwa kuwa limewekwa leso, lakini huwezi kujua. Sayyidatuna Fatima akainua mikono akamwambia, ya Rab, msitiri yeye kama alivyonistiri mimi baada ya kufa. Angalia, yuwafurahi kwamba sasa atapata janaiza, hataonekana. Ndio mwanzo kuwekwa lile janaiza, kujulikana lile janaiza haya tutumiao ya kufinika. Ile ni stara maiti. Nene mimi nitakufuata sunna. Hakuna sunna ya janaiza kuwa wazi. Kila maiti akiwa atastirika ni bora. Ndio kaona wamuoshao maiti ni jamaa zake, nini astirike asionekane. Kwa hiyo na kata kuletwa msikitini pia awe amefinikwa katika lile janaiza la kufinika ni bora zaidi. Tuetee babako hapa wazi likaonekana tumbo tumbo sijui vipi vipi, watu kawa kitekesho ndani ya msikiti. Haingii, metawanyika mwili huku na huku, mtie mahala astirike. Na ndio kaona siri Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswalia maiti, naona mmeingia mada nyingine. Alipokuwa akiswalia maiti, ikiwa yule maiti mwanamke alikuwa yuwaswali design mbili, saa nyingine yuwasimama kifuani, saa nyingine yuwasimama kiunoni. Kwa nini? Hutegemea ule maiti, kwa sababu ile janaiza ni la wazi. Kama ule maiti ahitaji kustiriwa kifua, kuna wanawake wengine kiunoni kwembamba, lakini kifua mashaallah, fikiri ng'ombe wa gredi. Sasa Mtume husimama kifuani ili walioko nyuma wasione huyu maiti hali yake namna gani. Maana kuna wengine mpaka maiti upiga chabo atakumwangalia vipi, ustadhi alikuwa na chombo. Maiti wanawake wengine mashallah kiuno difu kubwa. Sasa Mtume yuwasimama kiunoni ili jamaa kwa sianze kuanza kuangalia kusema ustadhi alikuwa na mashini skani ya baba ile. Kwa hiyo ndio kaona mara yuwasimama kiunoni, mara yuwasimama kifuani. Ila mwanamume alikisimama kitwani, kwa sababu mwanamume, hakuna mwanamume mwenye kifua kikubwa, kiuno kikubwa, huwa maumbile ni nadira kwa mwanamume na ziuno na zifua ni nadira, lakini kawaida mwanamume huwa mwanamume. Mwanamume alikisimama kitwani. Kadhalika Hakuna mwanamume lazima kitwa kiwe huku au kitwa kiwe kokote. Muhimu maiti ikiletwa kitwa kikiwa huku, we imamu ndo usimamie kitwa kiko huku. Maiti ikiwekwa kitwa kiwekwa kule, we nenda. Hakuna hadithi lazima kitwa kiwe huku, wala lazima ati mwanamke kitwa kiwe. Hakuna hadithi hiyo, hakuna. Kote ni sawa. Saa ingine huwetwa janaeza hapa zito, halibebeki, limewekwa kitwa kwa kitwa kwa, badilishani, badilisha wewe peke yako. Chokesha watu tu. Alokuambia Mtume lazima kitwa kiwe, lete hadithi ya kuonesha Mtume amesema lazima kitwa kiwe upande fulani. Katika kuzika lazima kitwa kiwe upande huu wa kutokea jua, lakini katika kuswalia kiwe popote. Kitwa kimewekwa upande hunu wa kushoto wa imamu, we imamu toka ukiandame kitwa. Kitwa kimewekwa upande wa kulia wa imamu, we imamu toka ukiandame kitwa. Na mwanamke namna hiyo hiyo, hakuna lazima. Kwa hiyo ni sawa kukiwa huku na huku. Hii ndio ilikuwa hali ya wanawake wakipenda kujistiri. Kuna mwandishi mmoja wakati wa Faransa walipokuwa wakipigana na Algeria katika sitinat 1960s, asema walipoingia Algeria wale wa Faransa kuwatafuta wale wapiganaji, walikikuta wanawake wa Kialgeria wachukua choo cha hayawani wakijipaka usoni, choo cha hayawani wakijipaka kwenye uso. Wale wanajeshi wakamwambia, kwa nini nyinyi mwafanya namna hii? Asema twaogopea msije mkatutamani mkatufanyia taharishi, raping, lakini mkituona twanuka choo mtatukaribia. Yeye mwanamke akwambie ndo starehe na mimi, lakini atukue choo ajipake, utakwenda? Angalia. Lakini leo wa kwetu badala kujipaka choo henda akajipaka makeup. Asubuhi mwanamke hutoka enda, wewe enda kazini, makeup hizo za nini? Umchi Mungu wako wewe. Wewe enda kazini, enda harusini, wao enda kuuza sura. Maana kuna wengine kazi yao kuuza sura tu, hawana lingine. Ati sharti za kazi, mwanamke lazima akija awe smart. Kwani yeye waja kufanya kazi, waja kujiuza? Nenda hata kama wanuka moshi, kwani unaenda kukombatiana na watu wewe? Wewe utakaa kitini utaandika, muhimu ni mkhati zake, muhimu ni ripoti akuletee. Lakini mpaka ati ukiingia leo mmevaa nguo za blue na lipstick ya blue, kesho mmevaa nguo ya green, lipstick ya green. Huku wanawake nkutezewa, ati kisha wanawake upigania uhuru. Hawa wanawake kama kweli wana akili kisawasawa ya kupigania uhuru, wangepigania uhuru wa kutozanywa. Nyinyi wanawake muambiwao piganieni uhuru ni wanaume hawa wasemao namna hini, ni maana watafuta uhuru wa kuwafikia nyinyi wanawake. Hawataki nyinyi uhuru wenu nyinyi, lakini uhuru uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ule alosema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, ketini majumbani, musitoke uchi uchi, musitoke waziwazi, musitoke mmejipamba kama mlivyokuwa kabla ya Uislamu. Sasa umekuja Uislamu umekuezi wewe, uzuri wako hafai kuujua ila mume wako. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Kwa hiyo haya yote maelezo yaliokuja ni kuelezea aya ya hijabu kwamba iliafikiwa na Sayyidina Umar alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini huamrishi wake zako wakajistiri? Mwenyezi Mungu akaelezea kuhusu Maka, kisha akatwambia waman dakhalahu kana amina, mwenye kuingia Maka huaminika, hupata amni, amani, utulivu. Hakuna mui wenye amani nzuri kama Maka. Kila ambaye ana imani akiingia Maka hupata amani, ingawa hawakosekani. Hata wakati wa Mtume usishangae ukaenda Maka ukasikia mimi nilikwenda nikajepewa, kanena Maka salala, Maka kuna wakorofi wako kuanzia wakati wa Mtume watakaowekwa katika Malik Abdullah, sijui Malik Suleiman. Ikiwa wakati wa Mtume kulipatikana waovu, je, baada ya Mtume? Lakini asli ya Maka ni mawa likulli mu'minin, huona raha. Ule angaketi Maka haoni raha. Asokuwa na imani hata kama amezaliwa Maka hasikii raha, hasikii kabisa. Wako watu Maka husema mimi nimezaliwa Maka lakini sijawahi kwenda kuswali hata dhuhuri katika Alkaaba. Naam, Wamezaliwa na hawajawahi. Asema mimi ile msikiti wa Maka huona kwenye TV na yeye amezaliwa Maka. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuambia waman dakhalahu kana amina, anaingia Maka kama Maka, kwamba ni Maka ni baladul amin, hupata imani. Walillahi ala nasi hijjul baiti au hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Waman kafara, ambaye hatokwenda kuhiji, ambao watasema si lazima, ambao atakuwa halionei muhimu, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mghani. Mwenyezi Mungu si maana wewe ukihiji umemwongezea, la lau waja wote wataata kumtii Mwenyezi Mungu hawampunguzii katika ufalme wake, na lau waja wote watamwabudu Mwenyezi Mungu hawamwongezei katika ufalme wake. Sisi twahitaji kumwabudu yeye, yeye hahitaji ibada yetu. Usione wewe kuswali kwako umemwongezea Mungu kitu, umejiongezea wewe kwa Mungu kitu. Na usione wewe uketio maskani usiyeswali umempunguzia kwa Mwenyezi Mungu kitu, umejipunguzia wewe kwa Mola wako mahaba. Na ndipo ukenda Maka, moja katika faida za kwenda hija utaona kwamba kumbe kuna watu wana hamu na Mola wao. Mimi hata kumbe hii ibada yangu hata haipunguzi kitu. One watu milioni 2 milioni 3 wamefuatana wote, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la lazima matozi ya kutoke useme la ilaha illa Allah. Angalia namna gani watu namna hii wanavyomiminikia Mwenyezi Mungu. Kweli mimi ibada yangu kitu gani kwa Mola wangu? Ikiwa umma wote unu umesimama na wote wasema la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, utaona namna gani kwamba wewe hizi swala zako za kuja magharibi msikitini na kuja isha msikitini haiongezei chochote. Ni wewe wajiongezea, ni wewe wajikurubisha zaidi. Hija ni faradhi katika faradhi za Uislamu na ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Na hija Mwenyezi Mungu ameifaradhia kila mwaka. Kila mwaka Mwenyezi Mungu amefaradhia watu wende wakahiji, lakini si kila mtu kila mwaka lazima aende akahiji, la. Na ndiyo hadithi Mtume swalla sallam alipoulizwa afi kulli amin ya Rasulullah, akanyamaza. Baada ya Mtume alipowaambia masahaba, ayuha nnas inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaradhia hija, nendani mkahiji. Wale masahaba akamwambia afi kulli amin ya Rasulullah, twende kila mwaka? Mtume akanyamaza. Ya Rasulullah, afi kulli amin, twende kila mwaka? Mtume akanyamaza. Mara tatu, afi kulli amin ya Rasulullah, Mtume akanyamaza. Kisha akawaambia lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia rehma yake, asema lao ningesema naam ingekuwa lazima kila mwaka watu waende wakahiji na hamungeweza. Yo leo watu lalamika hivi, akitaka kwenda kuhiji ufikiria, wallahi ilikuwa mmepanga niongezee hizi 350,000 niongezee nizanye ile probox yangu angalau ninunue wish. Yani yeye aona apungukiwa. Hizi 350,000 ilikuwa mmeamua nitakubadilisha haya mafeni ni TSC, ilikuwa mmepanga hii nianze nimfungulie mke wangu biashara, nilikuwa mmepanga nifanye hivi na hivi, nilikuwa nimepanga nifanye lile na lile. Yani yeye aona akitoa ile 350,000 ashajipunguzia, ashajiharibia mipango. Subhanallah. Hujui wewe umejiongezea nini kwa Mola wako. Kama mwaka huu kila mmoja muoga. Baba utakwenda hija, jui election itakuwaje, jui gharama zitakuwaje. Wewe kwani waona waishi kwa jambo gani wewe? Jambo gani linalokufanya wewe uishi? Kazi ulionayo, biashara ulionayo, hujui anayekufanya wewe upate riziki ni nani? Nani anayeturuzuku? In amsaka rizqahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi samai rizqikum wama tu'adun, riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu, binadamu huwa na hamu na kitu chenyewe ambacho kwamba amedhaminiwa, dhamana ya Mwenyezi Mungu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Lakini huwezi kuamini. Bwana, lazima nini? Ameshasema wama min dabba. Bwana mmoja aliulizwa, lao kaambiwa wewe usimamie watu wa ulimwengu mzima kuwalisha utaweza? Akamwambia bila shaka. Mimi nyumbani tu umenikoma hapa. Akamwambia kwa sababu wewe huamini haya Mwenyezi Mungu. Kwani nitawalisha itatoka kwangu? Kama ilikuwa itatoka kwangu siwezi, lakini kama ni amenena itatoka kwake, خلاص. Ameshatangaza wama min dabbatin fil ardi illa ala man ala Allahi rizquha. Wewe watarajia kuna siku riziki ya Mungu itakatika? Kuna wafikiria kuna siku kwa Mwenyezi Mungu uchumi utakuwa umepungua? Wafikiri serikali ya nani hiyo? Serikali ya Allah. Wa fi samai rizqikum. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa, innahu la haqqu mithla ma antum tuntiqun. Wallahi ni kweli, mfano wa nyinyi mwazungumza, unashaka wewe kwamba nyinyi mwazungumza? Basi kweli riziki yenu iko mbinguni. Kitaona watu mvua ikichelewa kwambia sijui maisha yatakuwa vipi maraini, hakuna mvua. Kwani mvua ndio inauturuzuku au ni anayeteremsha mvua? Kwani yeye hawezi kuruzuku wewe mpaka kwa mvua? Ha? Kuna watu huishi hawana mivua bwana, na kila siku huishi. Lakini wewe ulipokuwa akili yako ni mahsura, imefungwa, iko locked, haitumiki ila network fulani, waona kwamba mimi bila ya mvua hapa Kenya hatuwezi kuishi. Na matatizo tulionayo Kenya si mivua, Afrika kwa ujumla si mivua, ulimwengu kwa jumla si mvua. Matatizo tulionayo ni taa. Matatizo tulionayo ni ibada ya Mola wetu. Tuko mbali na taa ya Mwenyezi Mungu, tuko mbali na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akatupa mitihani haya na haya. Lakini matatizo si mvua, matatizo si ardhi, ardhi ni ile ile walikivuna wazazi wetu, mbingu ni ile ile ilikiteremshia mvua wazazi wetu. Kwa nini sisi isiteremshie? Sema system imebadilika, environment imebadilika. Ni sisi tuliobadilisha environment. Environment haibadiliki yenyewe. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lao watu wa mijini, lao watu wa vijijini watakuwa na imani, watakuwa na takwa, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Ona Mwenyezi Mungu ametangaza, mtaka nyi baraka, amanu wattaqau, imani na takwa, imani na takwa. Kila mtu awe na imani. Leo kila mmoja humpangia mwenzake mabaya, watu wamekuwa waoga. Subhanallah, kama hakuna imani kwa Mwenyezi Mungu, mwambie mtu utakwenda hija, mara hii ni hatari bwana, chaguzi hunu mwanadamu hujui. Hujui. Sasa wewe ukiwa wajua utabadilisha nini? Mwelekee yeye tu. Utabadilisha nini wewe ukiwa wajua? Wewe nenda azimia asa. Likija baya ngao ulikuwa umeazimia hija, ufe na wewe umeandikiwa kwamba fulani alikuwa ameamua enda hija miskini maraini, pate thawabu za hija. Ogopa. Sikiliza nikwambie, sikiliza makini nikwambie, ghaya mwisho wa atakalokufikishia wewe yoyote, kukufikishia yoyote ni hawezi kufikishia lile liloandikiwa na Mwenyezi Mungu. Yeye sababu tu. Ogopa mtu kupiga rasasi, usiogope, hawezi kukupiga ile kwa tayari imeshaandikwa fulani lazima apigwe rasasi. Yeye ni kupitisha lile aliloandika yeye, lakini ya Mwenyezi Mungu ikiwa hakuliandika, hakuna awezao kutajara, hawezi yoyote kuweza kukudhuru wewe. Na ndio akatangaza katika hadithi al-Qudsi, lau ijtamaa an-nasu kulluhum fi sa'idin wahid, lau watu wote watakusanyika na kiwanja kimoja, na ni jambo haliwezekani, wakusanyike kwa malengo ala an yanfa'uka bi shay'in, wakunufaishe wewe kwa jambo lolote, Lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah, hawawezi kunufaisha ila jambo tayari Mungu ameshaliandika. Lile jambo Mungu ameweza kuliandika akasema, haya, huyu atakasaidiwe kwa kitu fulani, huyu atakapewe kitu fulani. Watu enda mbio bure kutaka kulazimisha mambo na hayawezi kuwa ila kwa kiasi alioandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema tena, na lao wakakusanyika ala an yadhuruka, wote wataka kudhuru wewe, wote watakufanyia uadui wewe, wote watakufanyia ubaya wewe. Lan yadhuruka illa bi shay'in qad katabahu Allah, hawawezi kukudhuru ila kwa jambo Mungu tayari ameshaliandika. Basi ni kufikisha lile lile, na wewe huwezi kubadilisha kalamu ya Mungu. Falima dhajar, kwa nini ubabaike? Kwa nini uwe muoga? La tulqu biaidikum ila tahluka, usijitie mwenyewe kwenye matatizo. Lakini ati kuomba uchaguzi waja, sijui hivi na hivi, sijui hali hii na hii, sijui kutakuwaje, basi madamu hujui utakuwaje, mwatie yeye. Yeye ajua kutakuwaje au hajui yeye? Sema Mwenyezi Mungu hajui uchaguzi utapita vipi. Ya nini hamu wewe? Kwani hajapanga yeye? Angojea wewe upange? Wewe fikiria mpangilio wako ndio utakuwa vile utakavyo wewe. Wache mwanzo nipangilie mara hini vizuri hivi na hivi na hivi na hivi, kisha inshallah mwakani una guarantee. Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamisa, Ramadhani ilipoingia 10 la mwisho, watoto wake walikwenda wakamwambia, ba wendani wetu, watoto wenzetu washanunuliwa nguo zaidi. Ha? Sisi mbona mpaka leo? Umar bin Abdul Aziz khalifa, ndio kiongozi wa Waislamu, mali yote yako chini ya mikono wake. Ende kwa accountant, bwana, naomba unikopeshe, watoto wangu wamenambia wenzao washanunuliwa nguo zaidi, wangu sijawanunulia, nikipokea mshahara nitakuregeshea. Kama kiongozi kwetu sema angetafuta lolote, pandisha bei ya kitu, ataka ujue kiongozi ataka senti. Kiongozi wenda kukopesha, nikipata mshahara wangu nitafanya nini? Nitalipa. Akopeshe akatiwe kwenye mshahara, sio nipe bwana nina shida. Yule accountant amwambie kiongozi, unao dhamana ya kuwa wewe utakuwa hai mpaka ulipwe mshahara? We bwana, nimekwambia nipe, utaki maneno yako. Mimi ndio bosi au wewe ndio bosi? La haula. Sikia watu. Angalia namna gani watu walivyokuwa wakiishi, waweza kuambiana. Wewe mimi nimekuandika ni mimi, si ndio? Mimi si ndio kiongozi? Nimekuweka accountant ni wewe. Mimi nimekwambia tia saini, tia saini. La, si tia saini. Unao hakika ya kuwa wewe utaishi mpaka usipokea mshahara ulipe? Namwambia hasbuk, tosha. Mawaidha tosha. Arudi nyumbani na huzuni. Watoto, baba ni vipi? Amwambia wanangu, mukitaka nitawaletea nguo, lakini mimi niingie motoni. Mukitaka subirini, msipate nguo, lakini tuingie peponi pamoja. Amwambia baba, tutasubiri tupate kuingia na wewe peponi. Ya salam, ya salam. Uko wapi watoto kama hawa? Baba hakuna, baba haiwezekani, maana vipi nguo? Watoto wamelelewa wakiambiwa msubiri tuingie peponi. Leo ni wangapi walisha watoto wao haramu? Leo ni wangapi wavisha watoto wao haramu? Leo ni wangapi huwalisha wake zao haramu? Leo ni wake wangapi huwalazimisha waume, lete hapa kitu vyovyote, hata kama utazanya kisajada cha msikiti, uza. Muhimu hapa, harusi hii ya ndugu yangu mimi sivae kanzu, nenda na buibui tu, sivae chochote, finika tunubari. Umkalifishe mtu mpaka afanye haramu kwa ajili ya mavazi. Ona? Wewe utakuwa na guarantee ya kuweza kukopesha mpaka upokee mshahara ulipe? Sema la, sina guarantee, naogopa sije nikafa na deni, deni ya Waislamu. Subhanallah. Ona ahadi, muona watu namna wanavyojua. Leo wababaika hili na kuna watu mwaka huu wameghairi safari ya hija kwa ajili ya uchaguzi.
Wao walikuwa yatakiwa kinyume, mwaka huu ndio waazimie kwa wengi kwenda hija, useme asa ya Rabbi, kwa kuwa sisi tunataka kwenda hija, mambo yawe bardan wa salama. Mwenyezi Mungu aone kwamba nyinyi matatizo hayafanyi nyinyi mkaata safari ya kwenda kuhiji. Lakini leo ukaogopa maisha, waata kwenda kufanya ibada kwa kuogopa maisha. Baba, hatari baba, kukidangana, kukichafuka, kukiharibika. Sasa kukichafuka, wewe ndio kutokwenda hija ndio kutakataza kuchafuka. Kuwa na thika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hija Mwenyezi Mungu ameiweka kila mwaka, man istataa, kwa ule awezaye. Yoyote atakayekuwa aweza ni lazima kwake yeye kwenda hija. Hija ni neno la Kiarabu lililotokamana neno la alhajj, na alhajj ni kukusudia. Ukikusudia kitu chochote uambiwa wewe anta turidu alhajja, wewe wakusudia hija. Yani ana ahujju, mimi nakusudia Nairobi. Sawa sawa, ahujju Nairobi, yani nakusudia kwenda Nairobi. Hija lugha ni kukusudia. Yani ukinena kilima cha alhaji maana yake ni kukusudia. Lakini istilaha huwa qasdul albayt, ni kukusudia alkaba linusuk, kwa ajili ya kufanya ibada. Kuikusudia ile alkaba, lengo na madhumuni kwa ajili ya kwenda kufanya ibada na kuitika mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zake na radhi zake, sababu yeye ndo alotuamrisha. Na hija ni kama faradhi nyingine zote, zina malengo. Mwenyezi Mungu hakuna faradhi aliyoifaradhisha ni adhabu. Utaona faradhi zote zilizofaradhiwa zina malengo, na malengo yake hulenga pamoja tu, kukusafisha wewe na matatizo. Nikisema matatizo, si matatizo ya kibiashara, si matatizo ya kazi, si matatizo ya maisha, matatizo ya maasi, matatizo ya madhambi. Kuna watu hawajui kuwa madhambi ni matatizo. Yaani yeye mathalan kazi yake enda uzuri, lakini mzinifu kama yeye hakuna, aona la hamo kwenye matatizo. Ukimuuliza, wewe una matatizo? Alhamdulillah, mambo mazuri. La ilaha illa. Kumbe yeye fi aini matatizo, uko ndani yeye, kiini cha matatizo ni yeye. Sababu maasi ya kwetu si matatizo, mukhalafa si matatizo. Yeye matatizo ni kwa biashara haiendi vizuri, kazi haziko sawa sawa, mke wake hamsikilizi, watoto hamsikilizi, haya ndo matatizo. Lakini yeye haswali jamaa si matatizo, hasomi Qur'ani si matatizo, hana dhauku katika taa si matatizo. Hujaliwi ukasikia mtu amekupigia simu, ustadh, na matatizo makubwa nataka kuzungumza na wewe. Bismillah, matatizo gani? Mimi sipendi kuswali, au mimi naswali lakini sifurahiki kuswali, si tatizo yeye. Lakini akikupigia simu mwambie ustadh, nitapata dua gani? Wallahi hutoka asubuhi karudi nyumbani vile vile, hutoka bila ndururu karudi bila ndururu, pengine nitatoka na shilingi 10 na hiyo shilingi 10 sirudi nayo. Wallahi matatizo makubwa ustadhi. Yeye tena utayana makubwa makubwa, sijui imerogwa, sijui nini, sijui nini. Mwambie hukurogwa, Mungu akupenda. Ah ustadhi, Mungu anipenda, sina ndururu. Sasa wewe waona kuwa na mali ndio kupendwa? Basi Karuni ndio alikuwa pendwa zaidi na Mungu. Manake inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, zile funguo zake zilikibebwa na watu 40. Funguo za kontena yake zilikibebwa na watu 40. Kama mali basi huyo alikipendwa Mungu. Lakini angalia natija yake, Mungu anena iye, fakhasafna bihi wa bidarihil arda. Mus'ab bin Umair ni sahaba huyu kijana miaka 21. Mus'ab bin Umair kijana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena, walaqad raaituhu fi Makka yatabakhtaru fi mashihi, nilimuona kwenye Makka alikuwa alikitamba Sio kwa lugha sasa usemaje vijana? Mliotembea huko kitamba likitamba Maka, modo ndio modo, mola yani Kiarabu modo, sio wale wavaa nguo za kisiku hizi ankula hii modelist, ndio model. Sasa ule mwenye kuvaa zile nguo za model huitwaje? Modela. Haya, mtajua nyinyi kama mmekosea, ni hao waliosoma zizungu, mimi sikusoma. Mimi najua Kiarabu huitwa mola. Yaani hakuna nguo mpya itokao ila lazima awe wa kwanza kununua. Si wako watu namna hiyo? Kitokacho wa kwanza atakukivaa yeye. TV mpya ikiingia yeye, simu mpya ikiingia wa kwanza kununua ni yeye. Mtume anena huyu kijana nikimuona Maka namna hiyo, hunukia perfume kila ukimuona, yani shabu wasim, mtoto kila ukimuona clean saa zote. Amemfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akakatiwa uchumi na familia yake, akamwambia hatukupi chochote. Amekufa hana nguo ya kukafiniwa ila ni kitambi chake. Akifinikwa uso miguu iko wazi, akifinikwa miguu uso uko wazi. Matatizo, alikuwa kwenye matatizo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia, yualia kwa kumwona Mus'ab hali alionayo, asema walaqad raaituhu fi Makka, mimi nimemuona ukijana Makka namna gani alivyokuwa, leo yuwafa kwa ajili amenifuata mimi, hana hata nguo ya kubadilisha miskini. Je, wamuona Mus'ab ulikuwa kwenye matatizo? La wallah. Fikiria mtu aliwahi kuweza kumtoa Mtume matozi, ako hali gani wewe na Mtume leo? Hana nguo hata ya kuweza kukafiniwa. Kama kupata ndiko neema, yalla kimbilia. Na Mwenyezi Mungu ametangaza katika Qur'ani, man arada alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha, atakao dunia tutampa, lakini kwa tumtakaye. Waman arada alakhirata wasaa laha sa'yaha, akhira huipati, sikutaka tu dunia amenena Mungu amenena atakao humpa, lakini akhira kunena atakao humpa. Wasaa laha sa'yaha, ukenda mwendo wa akhira nene Mungu nasi atatujalia wema. Fanya uwe mwema, si kwa kunena. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha, atakaye akhira akenda mwendo wa kuitaka ile akhira, mwendo wa kuitaka akhira, izhad fi dunya, siwe na hamu na dunia. Yuhibbaka Allah, kiwa wewe hamu yako si dunia, Mungu atakupenda. Wazhad fi ma inda nnas yuhibbaka nnas, siku zote ukitaka watu wakupende usitake mambo yao. Wewe ukiwa hujishughulishi na watu, watu ndio watajishughulisha na wewe. Lakini wewe ukitaka kila mtu ukiwa umuonesha wewe amtaka yeye, basi watu unaye dhiki, unaye, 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 lakini huwataki, ndio wao wakutaka, ndio wao watakuletea, ndio wao watakupa. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda nnasi yuhibbuka nnas. Hii kaida Mtume ametuwekea sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ain, hakika ya matatizo watu hawaelewi. Wao matatizo kwa wao ni qillatun fil aish, maisha magumu, maisha machache, maisha ya dharubu, kuna kazi, hakuna baraka, lakini hakuna rahatul bal, moyo kupumbaa katika taa, moyo kupumbaa katika ibada, moyo kufurahi, moyo kuridhia. Haya si matatizo. Kwa hiyo ibada zote zimewekewa mansabi yake, utaona natija yake zote zarudia moya. Angalia swala, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqimi salata inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Swala hukataza na mabaya yote. Swala kazi yake kukataza mabaya. Oh, naam. Haya, baada ya swala nini? Nguzo ya pili. Nguzo ya pili saumu, kwamba toka kwenye Ramadhani. Iqamatu sala. Ya pili itau zaka, si ndio? Zaka nguzo ya pili. Zaka Mwenyezi Mungu atuambiaje? Khudh min amwalihim sadaqatan Tutahiruhum wa tuzakihim biha. Zaka hukusafisha wewe, hukusafisha wewe, akasafisha na mali yako. Hukusafisha wewe vipi? Hukusafisha wewe, watu ukiwapa zaka akasema fulani si bakhili, nimekusafisha sikusafisha? Ha? Lakini ila usitoe. Ule fulani kweli utoa zaka, ale bakhili le kwake kula madharubu, umesafika yeye. Lakini ukitoa zaka hukusafisha wewe, hata watu hawakutai. Oh, mashallah ule mashallah, Ramadhani haiingia ashatoa zaka, umeona? Na husafisha na ale mali. Ana faida. Ukija saumu, tuambia Mtume swalla sallam atuambia asaumu junna, saumu ni kinga. Fa idha sama ahadukum, akifunga mmoja wenu, fala rafatha wala fusuka wala jidala, akifunga asifanye uchafu, sababu haitakiwi wewe ukifunga manake wasafishwa. Kwa nini ufanye saumu? Kusafisha wewe wafanya. Ni kama ule mtu akwambie bwana, ete gari yako tuisafishe huko, ukifika ona tope tele. Ha? Sasa hii gari ije huko matope yote kusafisha, mimi nitatoka vipi? Hakuna neno, lakini nitakusafishia, kisha ni ile tope la kutoka. Sasa faida yake nini? Wewe utakwenda kusafisha, lakini ukirudi upite tena kwenye nini? Utakuwa kweli umesafisha? Mwambie mtu tena yatoka kawoshi hiyo baba. Mtu akuona, mbona gari namna hii? Iko sasa yatoka kawoshi, yote matope. Haikubaliki. Kwa hiyo maana ukifunga fala rafatha, fai uchafu. Na ndiyo haji. Ukija haji kwambia yeye alhaju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Qira kingine nasema faman faradha fihinna alhajja fala rafathun wala fusuqun wala jidalun fil hajj. Ona, fai uchafu. Babu wewe ndio kujisafisha, kuna uchafu, fai uchafu wote. Sasa utaona hizi ibada zote ni lengo ni kukusafisha wewe na madhambi, lengo ni kukusafisha wewe na makosa baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Afanya ibada asosafishika bado hajafanya ibada. Ndio Mtume swalla sallam alipoelezea swala akasema, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkari fala salata la. Yule anayeswali lakini ile swala ikawa haijamkataza na mabaya, ile swala kama haijamkataza na mabaya, fala salata la, hajaswali. Kwa hiyo utaona malengo ya hija yamewekwa ni kuweza kukusafisha wewe na matatizo. Hija ina fadhila kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia afdalul a'mali imanun billah, bora wa amal ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Thumma jihadun fi sabili, kisha ni kujikaza, ni kumtetea Mwenyezi Mungu, ni kupigana kwa ajili ya kueneza dini yake. Thumma hajjun mabrur, kisha ni hija mabrur. Maana mabrur ni hija ambayo kwamba ndani yake haina rafath, haina fusuq, haina jidal. Yani hija wewe umekwenda kwa mali ya halali, hija umekwenda wewe huku hukupapurana na mtu. Manake kuna matatizo, kuna watu amepiga dharba benki atikisha hata kwenda hija. Kuna watu amepata senti Freemason enda hija. Wewe fanya kisha utakwenda hija. Alokuambia nani? Kuna watu tukua senti za interest, sio ziriba zile mwahitaje interest, takwenda kuzisafisha Maka. Alokuambia Maka usafisha interest ni nani? Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni msafi, hakubali ila mali safi. Nenda hija na mali safi, mali umeyatolea jasho, sio umemjepea tajiri yako. Sasa utakwenda Maka, nenda uangalie. Si kila neno labbaik Allahumma labbaik huambiwa naam labbaika wa saadaika, wengine huambiwa la labbaika wala saadaika. Yataka wende kwa mali safi. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu hutakabali kwa wale ambao kwamba ni wacha Mungu, wamepata mali ya halali, mali ambayo kwamba hayana shubha ndani yake. Ni makosa leo wewe uende hija Kwa mali ya riba, kwa mali ya Freemason sijui, kwa mali ya interest, kwa mali ya dharba umemjepea mtu, haifai, haifai, ni haramu. Simpeleke mtu kwa mali ya haramu, seme bwana mimi nina pesa lakini pesa zenyewe ni interest. Mwambie la. Sasa hizi pesa za interest kwanza tuulize, tuelezee, mtu amepata interest benki azifanyie nini? Hufai kutumia wewe wala hufai kumtumilia mtu. Sasa tufanye nini? Zitumie katika community, mambo ya kusaidia community. Fukua kisima mahala, usifukue nyumbani kwako. Usifukue nyumbani kwako, fukua mtaani, kisaidie mtaa, hakina neno. Tengeza kabro mtaani, hakuna neno. Tia zile taa za sola mtaani, haina neno. Lakini usitumie wewe, wala usimpeleke mgonjwa India, utakwenda kummaliza maliza. Na kule ile figo moja iliyobakia pia utaiharibu. Usimtumilie mtu mali ya riba. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu huifuta baraka. Mwenyezi Mungu ameahidi vita wenye kula riba. Kadhalika siku hizi vijana wengi wameitia katika maradhi ya Freemason nini? Devil worship, sio? Kwambia bwana wewe ingia bwana mambo, badala kumsujudia Mungu enda kumsujudia mwanadamu wapate senti. Wakajitia katika mambo ya gharama gharama, sijui mitandao, wewe ukitoa 750 sijui 300 we kila mwezi kisha utapata kadhaa na kadhaa. Mwatekwa kiakili. Watu wamekuwa nyuma ya pesa tu, wakiona senti wao wataka kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, hataki kutungwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu muhimu kama wara, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wara ni kitu muhimu sana. Utaona watu wana wasiwasi wakiketi kutawadha, kila akiosha una wasiwasi, aoshe mara kwanza, mara pili, mara hewe, uosha nyumba, uosha mwili. Akiswali Allahu Akbar, Allahu oh, sasa wewe atakaonena iye nena kizungu basi, umenena Allahu Akbar wasema bado. Sasa nena Mungu ni mkubwa. Ule mmoja alikuwa kwa Imam Shafi akamwambia, ya Imam, mimi kila nikifunga swala usema bado haijafungika. Akamwambia huna swala si lazima eh. Ah, kivipi? Akamwambia una wazimu. Wewe mwenyewe unaambia hufunga swala kisha huona bado haijafungika. Sasa fanyeni nini? Mimi nikufunge na kamba? Anaambia nitaka dawa. Akamwambia uko tayari? Eh, sema ukinena Allahu Akbar mara mbili utatoa shilingi 1000. Weka nadhiri. Sema hivi. Imam Shafi alimwambia sema hivi mimi nisemavyo. Akamwambia haya, nimeweka nadhiri. Ule bwana akasema nimeweka nadhiri, nikipiga takbira mara mbili nitoe shilingi 1000 kwa kila takbira. Ha? Akamwambia hakuna cha sema. Ha? Asema mbona usemi mara mbili kwenye Allahu Akbar ndo Allahu Akbar, mbona hili ulineni? Ule bwana akasema, akawa akitaka kufunga swala hukumbuka, hey, hiyo hiyo moya ukitia ya pili kuna 1000. Basi akawa akifunga Allahu Akbar, shetani msimamia bado, mwambie utatoa wewe 1000, mimi si fundi hapa. Ikawa dawa. Watu wengine kuitia tia tu wasiwasi, mbona akishika tonga nani sawa ya halali ya haramu, kahupeka akirudisha. Ah, mwenyewe hula tu tena nataka kuiwa. Hey, tena tamu tamu, pengine huisi imepikwa na pesa za riba, hana wasiwasi. Kwenye swala ndo huionea swala, Allahu Akbar, Allahu Akbar. He, nalo kwambia ufanye wasiwasi hapo, wasiwasi katika mali halali au haramu. Kuwa na wasiwasi. Mume wangu haya mali umeyatoa wapi? Babangu hizi senti umezitoa wapi? Ndugu yangu hizi pesa umetoa wapi? Azare hiyo. Ndio zare nambia. Sio kwa zare ya kunipeka motoni. Bwana, kuna zare nzuri, kuna plani nzuri, niombea Mungu ikiwa inshallah nitakupa tipu, sio? Kupa tipu nzuri. Hiyo tipu niambie yatokana na nini? Sio kanipa tipu kanipa moto. Wasiwasi watakiwa kwenye mali, wasiwasi hautakiwi kwenye ibada. Ibada umeingia, umeingia. Mtu unasikia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ghairil maghlub alhamdulillah. Hasa hizi alhamdu zimeandikwa mara ngapi? Mara moja tu. Yeye takariri, lakini wakati wa senti hana nene.
Pengine si alfu hiyo, ngoja nikupe na hii. Ha? Hatoi alfu akampa, kisha akamwambia mbona mimi nina wasiwasi kama hiyo si alfu, shika na hii. Mbona muongezee? Tezea wakati wa Mungu tu ndio mfanya timu na muna khushui kweli, khushui kwenye mali, ucha Mungu kwenye mali. Kwenye mali sasa. Kwa hiyo na wewe hakikisha wataka kwenda hija, kitu cha kwanza. Mtu amekuja tu bana, taka kwenda hija, muulize pesa za wewe bwana, mimi nitakupeleka, wataka mama masala mingi, kama huna wasiwasi ni suala mmekuuliza basi, kama utaki siafaradhiwa mimi, lakini nataka nende hija. Hija sio umekwenda hija kule ukiambia twende tukatufu, nachoka. Mali ya haramu lazima uchoke. Ukiambia twende tukasai, kwani lazima sinaweza mpeleka mtu? Mali ya haramu. Kila ibada wewe wasikia uvivu, lakini ukienda na mali ya haramu wewe kama farasi wa kijini, kila mahala huko sikia hamu tu. Bado kuna nyingine, wewe umetufu mara saba, uona bado ya ngapi ni ya saba? Hii kama ya kwanza baba, najisikia kwenda tu. Ibada utapata nishati katika taa, lakini mali ya haramu lazima uwe mzivu mzivu, usikie uchofu uchofu. Kwa hiyo ni muhimu sana. Bado kuadhiniwa? Bado kuadhiniwa? Bismillah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.